Thank God for the privilege to be here. This is Global Family Net Conferences. Tunawakaribisheni nyote mlio katika mtandao huu ambao mnatufuata. We are live streaming from Zoom. We are on in YouTube. We are on Facebook. And we are giving you live sermons and prayer sessions from all these avenues. And we are so happy that you are part of us. So we pray that you continue being here and receiving these messages as they are coming direct from our presenters. And today, our presenter is Pastor John Joseph Mpembeni, all the way from Tanzania. And he's coming to speak to us, and he will be blessing us with a powerful sermon. I hope you will be blessed. It is a continuation from yesterday's sermon from Pastor Richard Ngakatsi, all the way from Botswana. I hope you were blessed from the same. Now, here presenting to you and who is introducing is Ida Kemunto from Kenya, but currently as a student here in Bugema taking bachelor's in theology and chaplaincy. I hope you are being blessed. But as it now, as I'm going to welcome our very own Pastor John to speak to us, we are going to pray to usher him in for the next few minutes to speak to us. Na tuombe. Baba yetu uishiye juu mbinguni, sifa na utukufu ukurudie kwako wewe, kwani wewe ndio Mungu wetu, wewe ndio kiongozi wetu na wewe ndio baba yetu ambaye ulitufilia pale msalabani na ukaweza kutukomboa kutoka kwa dhambi zetu ambapo tulikuwa tumekufa na kuzama pale ndani. Mungu wetu, uweze kuhimidiwa na uweze kushukuriwa, kwani wewe wafaa na hakuna mwingine kama wewe. Jioni ya leo tulivyokusanyika hapa kuweza kusikia neno lako, uweze kutubariki, uweze kutumia mchungaji wetu Pastor John Mpembeni atakayezungumza nasi. Neno lolote lile litakalotoka kinywani mwake liweze kuwa la manufaa katika maisha yetu, kutusongesha zaidi karibu nawe, na hata wale ambao wanafanya maamuzi ya kuweza kuchukua kama Bwana wao katika maisha yao, uweze kuwabariki, uweze kuwapatia nguvu tele katika kuendelea katika maisha yao ya Ukristo. Kwa pamoja nasi tuwezeshe kupitia yote, tubariki tunapoanza hadi tamati. Ndio ombi letu katika Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Now, kwa wale ambao wana mipango ya kuweza kubatizwa na pia wale ambao kuna maswali ambayo wangependa sana kuuliza kupitia kwa mafundisho yote ambayo yanakuja hapa kwetu, kuna nambari kule ambayo ungeweza kuweza kupeleka maswali yako ambayo ni +256 777 55 8273. Ndarudia, namba hii ni ya Kiganda, +256 777 55 8273. Nambari pia ya Kitanzania ni +255 765 936354. Ndarudia tena, +255 765 936454. Mungu azidi kubariki. Ningependa kumkaribisha Pastor John Joseph Mpembeni aweze kutubariki na tubarikiwe sote. Amina. Pastor, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa nafasi hii ya pekee aliyotupatia kuja tena mbele zake kwa ibada nyingine nzuri ya jioni hii na masaa haya ya leo. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya Pastor Aida kutoka Kenya ambaye Mungu ameweka kipaji na talanta juu yake kwa kufanya mambo mengi sana. Ametumika katika masaa haya. Mungu akubariki Pastor Aida kwa ombi lako zuri, lakini Mungu akubariki sana pia kwa karama mbalimbali ambazo Mungu amekupatia. Tunashukuru pia coordinator mbalimbali wa mpango huu wa Global Family Network Conference kuhakikisha kwamba watu wote pande zote duniani wanafikiwa na habari njema za wokovu.
Kwa hiyo niendelee kuwakaribisha wote kutoka nchi zote duniani, watu kutoka Kenya, watu kutoka Tanzania, watu kutoka Rwanda, watu kutoka Kongo, kutoka Malaysia, kutoka Amerika, Japan na kila sehemu duniani ambao wanafuatilia mahubiri haya ya Global Family Net Conference, ya kwamba ni mbaraka mkubwa ambao umetupatia wa kuwa chini ya miguu yake na kuendelea kujifunza masomo mbalimbali yanayomhusu Mungu na mpango wake wa wokovu kwa mwanadamu. Ajenda kubwa ni mwanadamu aokolewe kupitia mambo mbalimbali ambayo Mungu ameandaa kuhakikisha mwanadamu huyu anaopokea wokovu. Kwa endelea kuwakaribisha wote ambao mmeshaingia tayari kuangalia mahubiri haya, kwamba alikeni wengine zaidi ili tuje tubarikiwe kwa pamoja na tupokee na kuchota baraka za pamoja. Na kwa sababu hiyo nikukaribishe kwenye somo zuri la masaa haya. Nashukuru wachungaji mbalimbali ambao wameendelea kushirikiana nasi katika mpango huu kuhakikisha ya kwamba watu wanapokea baraka, watu wanajifunza habari njema na kulipokea neno la wokovu. Kwa hiyo niendelee kuwakaribisha wote popote walipo wanaposikiza mahubiri haya ya kwamba ni wakati wa kuona tena mkono wa Bwana. Na somo la saa hii lina kichwa kinachosema kaburi ndani ya maji. Tuko na tunaendelea kusisitiza watu kujitoa kwa ajili ya ubatizo. Mwisho umekaribia sana, Yesu anakaribia kuja. Mafundisho ya uongo yamekuwa mengi na dini nyingi zimetokea, lakini rafiki, nataka nikukumbushe ya kwamba ni wakati wa kumpokea Kristo. Kwa wewe ambaye unajitoa kwa ajili ya ubatizo, endelea kufuatilia namba ambazo zimetajwa na Pastor Aida ili kuandika ujumbe kuomba kwa ajili ya ubatizo. Tafuta namba ya Kiganda ambayo ni jumlisha 256 777 558 273. Jumlisha 256 777 558 273. Kwa wale wa Uganda unaweza kutumia pia kwa njia ya WhatsApp kuomba ubatizo. Hii namba ya Kitanzania ni jumlisha 255 565 936 454, jumlisha 255 5765 936 454. Andika ujumbe, piga simu, omba ubatizo na Mungu atakubariki sana. Niwakaribishe kwenye somo la masaa haya ambayo na kichwa kinachosema kaburi ndani ya maji. Kaburi ndani ya maji. Tuombe. Baba na Mungu mwema, asante sana kwa namna ambavyo unaendelea kutupatia baraka zako. Asante sana kwa namna ambavyo umeendelea kutushikilia katika mkono wako. Hata sasa kwenye mahubiri haya, tunapokwenda kufungua neno lako na kujifunza maandiko yako matakatifu, yuko mtu mahala fulani ambaye anaendelea kuona uwepo wako wa pekee sana. Kuwa nasi kwenye masaa haya, endelea kutufundisha na kutufunulia mengi zaidi, tukaendelee kupokea wokovu. Ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba, amen. Somo la leo kama nilivyosema ni mwendelezo wa somo linalohusu ubatizo. Somo la leo lina kichwa kinachosema kaburi ndani ya maji. Na rafiki, haishangazi kuona ya kwamba watu tumeona makaburi mengi. Haishangazi kuona ya kwamba watu tumehudhuria mazishi yanafanyika makaburini. Haishangazi kuona kwamba hata mimi na wewe tumeshiriki katika mazishi ya makaburini. Na kulingana na tamaduni mbalimbali za dunia, watu wamekuwa na namna mbalimbali za maziko. Huku Afrika tunachimba ardhi na kutengeneza makaburi kulingana na dini ya mtu fulani. Kwa hiyo neno kaburi sio jambo geni sana, sio neno geni sana kwa watu. Ndiyo, kule India inawezekana wanazika kwa kuchoma moto. Kwa makaburi yamekuwa mengi, yamekuwa mengi sana. Lakini somo la jioni ya leo, somo la masaa haya linataka kutuonyesha kaburi la pekee ambalo linafanyika ndani ya maji, kaburi ambalo halijawahi kutokea na kamwe halitatokea tena. Ni yeye peke yake ambaye atufanya sisi tulio wake tuweze kuzikwa ndani ya maji. Ni kaburi la ajabu sana hili, na kama lingetokea kwa namna ya pekee katika ulimwengu mbalimbali, lingetengenezwa kuwa kaburi la kihistoria, lakini kwa sababu ni kaburi ambalo limezoeleka, watu wanaingia, watu wanatoka, kaburi la ndani ya maji Limekuwa kaburi la kawaida. Ungana nami kusoma kitabu cha Warumi sura ya 6. Kitabu cha Warumi sura ya 6 kinapatikana kwenye vitabu vya Agano Jipya. Warumi sura ya 6 aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Na ninasoma kwa jina la Bwana. Dhambi tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Nasoma aya ya 3. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Kuna jambo la ajabu mpaka hapa, ya kwamba wote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Aha, unawezaje kubatizwa katika mauti? Unawezaje kubatizwa katika mauti? Maana fungu la 3 nasema ya kwamba hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Kwa nini aseme tuliobatizwa katika Kristo Yesu? Ni kwa sababu leo kumekuwa na aina nyingi za ubatizo na watu wamebatizwa kwa majina mengi. Uko ubatizo wa kutandikwa viboko, mtu anapigwa bakora tatu takatifu. Anapigwa bakora ya kwanza kwa jina la Baba, anapigwa bakora ya pili kwa jina la Mwana, na anapigwa bakora ya tatu kwa jina la Roho Mtakatifu. Watu wanabatizwa kwa kuruka moto, unawekwa moto hapo na mtu anahesabu 1, 2, 3 kwa jina la Baba, anaruka moto. Ikiwa atadumbukia katika moto, hajabatizwa na dhambi zake hazijasamehewa. Huo ni ubatizo wa kuruka moto. Lakini watu leo pia wanabatizwa kwa kunyunyiziwa maji kichwani. Mtu anachukua birika la maji au anachukua kopo fulani la maji na anamnyunyiza mtu maji kichwani. Hayo sio mabatizo ambayo yanafanyika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Kristo Yesu. Watu ambao wanabatizwa kwa kukanyagwa chini, yaani unalala chini muumini, na anakuja paroko, anakuja mchungaji, anakuja mwinjilisti, anakubatiza kwa kukanyaga chini. Yaani kumekuwa na aina kadha wa kadha za ubatizo. Lakini kitabu cha Warumi kinatuambia kwamba hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Yaani wote ambao tumekubali kubatizwa katika Kristo Yesu tumebatizwa katika mauti yake. Kivipi? Utaelewa ndugu mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya. Usiwe na haraka, maana Biblia inajifafanua yenyewe. Soma nami katika fungu la 4. Biblia inasema ya kwamba basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuendelee katika upya wa uzima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha 4 fungu la 4 nasema ya kwamba basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Yaani aina yoyote ya ubatizo inayofanyika, ubatizo sahihi wa kibibilia ni kuzikwa pamoja na Yesu katika njia ya ubatizo. Kama ambao alizikwa kwenye kaburi, tunazikwa pamoja naye katika njia ya ubatizo. Haina maana gani? Ndio maana Biblia iko wazi kabisa kwamba ubatizo wa kweli ni ule wa kuzamisha maji. Yaani mtu anapochukuliwa na akaingizwa ndani ya maji, Biblia inasema kwamba anazikwa kwenye kaburi la maji, anazikwa chini kwenye kaburi la maji, na anapoibuka, Biblia iko wazi kabisa ya kwamba basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuendelee katika upya wa uzima. Kumbe ubatizo huu wa kuzamishwa kwenye hili kaburi la maji unamfanya mtu afufuke akiwa na upya wa uzima. Anakuwa sio mdhambi tena, hapana, anakuwa hawi na magonjwa tena. Ndio nimeshuhudia watu ambao wamebatizwa kwenye ubatizo huu wa kuzamishwa katika maji, waliosumbuliwa na mapepo, mara tu baada ya kuingia kwenye kaburi la maji, mapepo yakakimbia. Bwana asifiwe sana. Nimeshuhudia watu ambao wameingia kwenye kaburi la maji wakiwa na magonjwa mbalimbali ya ngozi, lakini mara baada ya kuingia tu ubatizo wa maji mengi ukafanya wawe kama watoto wadogo. Ni Pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Yeyote aliyebatizwa ubatizo wa kuzamishwa majini, yeye alishiriki mauti ya Yesu Kristo. Yaani yeye alizikwa pamoja na Yesu Kristo. Ndiyo, japokuwa hakuingia kwenye kaburi la ardhi, japokuwa hakuingia kwenye kaburi la mapango, lakini kwa njia ya ubatizo alishiriki mauti ya Yesu Kristo. Na namshukuru Mungu kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wamebatizwa ubatizo wa maji mengi. Nina furaha kubwa sana kushiriki mauti ya Yesu Kristo. Lakini sio tu kushiriki mauti, kufufuka katika upya wa uzima. Aha, yani yeye ambaye anabatizwa katika maji mengi anaibuka akiwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yeye sio mwizi tena, yeye sio mzinzi tena, yeye sio mwongo tena, maana ya kale yamepita, na anafufuka katika upya wa uzima. Liko jambo la ajabu hapa kidogo. Liko jambo la ajabu kidogo kwenye aya ya 5. Biblia inasema ya kwamba kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Kumbe kubatizwa katika maji mengi ni mfano wa mauti ya Yesu Kristo. Ndio maana somo la leo nikalipa kichwa kinachosema kaburi ndani ya maji. Yako makaburi mengi sana, mengine mapambo na kurembwa vizuri, lakini kaburi la ndani ya maji ni kaburi la kumpatia mtu uzima. Aha, wakati makaburi mengine unapokufa umelala kabisa, unasubiria parapanda ya mwisho Yesu atakapokuja. Kaburi hili unapokufa unaibuka ukiwa mzima. Nalipenda kaburi hili ambalo ninaingia nikiwa mchafu, ninatoka nikiwa msafi. Ninaingia nikiwa wakale na kutoka nikiwa mpya. Ninaingia nikiwa mgonjwa na kutoka nikiwa mzima. Ni kaburi linalompatia mtu uzima. Napenda kaburi hili ambalo ninaingia mimi ambaye nimedharauliwa na kutoka nikiwa kiumbe kinachofaa. Ni kaburi la ndani ya maji. Tunaunganika katika mauti na Yesu Kristo na kufufuka pamoja naye. Fungu la 3 ni zuri sana ukisoma kwa makini, maana linasema hivi ya kwamba hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Kumbe kuna watu ambao hawabatizwi katika Kristo Yesu, wanabatizwa kwa majina ya baba zao, wanabatizwa kwa majina ya walezi wao wa dini, wanabatizwa kwa majina ya wachungaji wao, wanabatizwa kwa majina ya viongozi wao wa dini, wanabatizwa kwa majina ya baba wake wa imani, wanabatizwa kwa majina mbalimbali. Lakini ubatizo huu wa kwenye kaburi la maji mengi unabatizwa kwa jina kubwa, jina la Yesu Kristo. Rafiki, nakupendekezea masaa haya jina la Yesu Kristo ambalo ukibatizwa kwalo mambo ya kale hutoweka, mambo ya zamani hupita. Jina ambalo ukibatizwa kwalo unakuwa kiumbe kipya. Ni kaburi la ndani ya maji. Mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, yawezekana umeshiriki makaburi mengi, yawezekana umechimba makaburi mengi, lakini kaburi hili halichimbwi kwa mikono ya wanadamu. Yawezekana umehudhuria misiba ambayo imekuwa na makaburi yaliyorembwa vizuri, makaburi yaliyopambwa vizuri, makaburi yaliyoandaliwa vizuri, lakini kaburi hili la ndani ya maji ni kaburi linalompatia mtu uzima wa milele. Ni kaburi la ndani ya maji. Tuendelee kusoma kidogo kitabu cha Warumi sura ya 6, maana yako mambo makubwa na mazuri ya kujifunza kwenye Warumi sura ya 6. Aya ya 6 inasema hivi: neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Unapokubali kubatizwa na kuzamishwa kwenye maji mengi, kwenye hili kaburi la maji, Biblia iko wazi kabisa kwamba ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike.
Ya ubatizo wa ndani ya maji mengi, dhambi hiyo itakoma kwa jina la Yesu. Ni katika ubatizo wa maji mengi, ubatizo wa maji mengi, kaburi la ndani ya maji. Biblia iko wazi kabisa ya kwamba mpendwa, unapokubali kubatizwa kwenye maji mengi, umekubali kushiriki mauti ya Yesu Kristo. Na anasema kabisa kwamba basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Yeye alifufuka katika utukufu wa Baba, katika utukufu wa Mungu wa mbinguni, ili sisi tufufuke katika upya wa uzima. Unapokubali kuzikwa kwenye kaburi la maji mengi, huu ubatizo wa maji mengi, rafiki, unakubali kuzikwa na Yesu Kristo na kufufuka katika upya wa uzima. Je, unataka kuwa mpya? Unataka ya kale wasahau? Unataka ya zamani uyaache? Unataka uonekane kinachofaa? Unataka ufurahie maisha? Ni kuzikwa kwenye kaburi la maji mengi. Wako watu ambao wanateseka na mapepo, wako watu ambao wanateseka na magonjwa, wako watu ambao wanateseka na changamoto. Rafiki, kupitia kaburi la maji mengi unaibuka katika upya wa uzima ulionao. Ni katika kaburi la maji mengi, kuzikwa katika ubatizo. Nami niko radhi kusema ya kwamba kupitia ubatizo wa maji mengi ambao Warumi anatufundisha leo, tuna uwezo wa kufufuka upya katika Yesu Kristo. Tunafufuka upya katika upya wa uzima, na ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na anasema kwamba kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Tunapokufa kwenye hili kaburi la maji mengi na kufufuka tukiwa wapya, tunahesabiwa mbali na dhambi. Nataka nikwambia kwamba hata Yesu Kristo alipobatizwa na Yohana Mbatizaji, Biblia iko wazi kabisa ya kwamba Roho akashuka kama ua, akakaa kwenye bega la Yesu, na sauti ikasikika mbinguni ya kwamba tazama mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Katika ubatizo wa maji mengi unakuwa mtoto mpendwa wa Bwana. Katika ubatizo wa maji mengi unakuwa mdogo wake na Yesu. Yaani Yesu anakuwa kaka yetu, unakuwa mdogo wake na Yesu, unakuwa mtoto mpendwa wa Bwana kwa sababu umebatizwa kwenye ubatizo wa maji mengi, umezika dhambi zako. Unapokubali kushuka kwenye yale maji mengi, unaenda kuzika dhambi zako, na unapofufuka, unafufuka ukiwa mpya. Nafikiri nakwambia ya kwamba ni ubatizo wa pekee sana. Hakuna ubatizo ambao unaweza ukaondoa dhambi kama ubatizo wa kuzika dhambi, ubatizo wa kuzamishwa katika maji, ubatizo wa kushiriki mauti ya Yesu Kristo, kushiriki mauti ya Yesu Kristo. Yaani hapa ndipo leo niliyebatizwa katika ubatizo wa maji mengi, ninajivunia kuwa mfano wa mauti ya Yesu Kristo, nami naibuka nikiwa kiumbe kipya, maana ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yawezekana ukawa mambo mengi yanakusonga. Watu wanaogopa ndugu zao kubatizwa, watu wanaogopa rafiki zao kubatizwa, na ameelewa mambo haya. Ngoja nikwambie kitu kimoja, habari za uzima wa milele ni habari zako na Mungu wako. Ubatizo wa maji mengi. Nimeshuhudia watu ambao wamevaa pete za kiganga na pete za kichawi, mara baada ya kuingia nazo kwenye maji mengi, pete zile zikapotea. Ni nguvu ya kushiriki mauti ya Yesu Kristo. Nimeshuhudia watu ambao wameingia kwenye makaburi haya ya maji, yaani ubatizo kwenye visima vya ubatizo wa maji mengi, wakawa wamevaa hirizi zao, wengine wamevaa shanga zao, lakini Mara tu baada ya kukanyaga kisima cha maji, vile vitu vikapotea. Nguvu ya kushiriki mauti ya Yesu Kristo. Iko nguvu katika kaburi la maji mengi. Nataka kuambia kwamba yawezekana zikawepo batizo nyingi zinazopromotiwa na ambazo zinafanyiwa mijadala watu wabatizwe. Nimetaja michache tu, kupigwa viboko. Nimetaja michache tu, kuruka kamba, kuruka moto. Nimetaja michache tu. Leo watu wanapokea barua, mchungaji anakaa, kiongozi wa dini anaandika barua kama wewe Joseph John Mpembeni, kuanzia leo nimekubatiza na kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, pokea ubatizo wako. Na anatuma kiongozi wa kanisa, anakuja nyumbani kwangu kunipatia barua. Nikisoma barua nashangilia, oh yeah, nimebatizwa. Watu wanabatizwa kwa njia za ajabu sana. Watu wanabatizwa kwa njia za ajabu sana. Leo mabatizo yamekuwa mengi. Inashangaza kuona hata kuna wachungaji ambao wa makanisa mbalimbali wanabatiza watu kwa kuwakojolea. Yaani mshiriki anakaa, yeye anakaa juu, alafu anakojoa, anakojoa, anabatizwa huyo. Yaani kumekuwa na aina kadha wa kadha za ubatizo, lakini ubatizo wa kweli ni ubatizo wa kuzamishwa majini pale kwenye maji mengi, ubatizo wa maji mengi. Kwa kitabu cha Warumi jioni ya masaa haya ya leo kinatukumbusha ya kwamba katika ulimwengu ambao batizo zimekuwa nyingi, katika ulimwengu ambao dini zimekuwa nyingi, katika ulimwengu ambao wachungaji ambao wanafundisha uongo wakisema ni ukweli wamekuwa wengi, katika ulimwengu ambao hata madhehebu yameongezeka sana, yamekuwa mengi. Mungu masaa haya anataka uelewe ukweli wa ubatizo halisi, maana batizo zimekuwa nyingi na ukweli wa ubatizo halisia, rafiki, ni ubatizo wa maji mengi. Aha, mnajua kabisa ya kwamba yako madhehebu ambayo yanabatiza ubatizo huu pia wa maji mengi. Ubatizo wa maji mengi, swali ni kwamba je, wanaishika imani sahihi? Wanafanya ubatizo sahihi? Ubatizo wa ndani ya maji mengi ni ubatizo sahihi kwako, ubatizo wa kwenye kaburi la maji, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu. Na kwa sababu anaishi kwa sababu ya Mungu, mimi na wewe tuliobatizwa na wewe utakayebatizwa mara baada ya maamuzi yako utaishi kwa ajili ya Mungu. Nataka nikwambia kwamba yeyote ambaye anasalimisha maisha yake kwenye mikono ya Mungu, Mungu atasalimisha maisha yake kwenye mikono yake pia. Yaani yeyote ambaye anaweka maisha yake pale kwenye mikono ya Mungu, Mungu pia ataonyesha mikono yake kwenye vitu vyake. Nataka nikwambie ya kwamba haijalishi unapitia changamoto gani, haijalishi unapitia magumu gani, haijalishi unapitia ubaya gani, ubatizo wa ndani ya maji, ubatizo huu utakufanya ukae sawa sawa. Na jioni ya leo masaa haya ninao wito. Wito kwako wewe ambaye bado hujabatizwa. Wito kwako wewe ambaye bado una sita sita kwenye ubatizo. Wito kwako rafiki ambaye unakatishwa tamaa. Wito kwako dada, wito kwako kaka, wito kwako mama, wewe familia moja ambayo mmekaa, ambao mnaogopa kupokea ubatizo. Haijalishi uko nchi gani, haijalishi uko mahala gani, haijalishi uko mazingira gani, unaposikia na kutazama masomo haya mazuri yanayohusu ubatizo, nataka kukwambia kwamba njia pia mojawapo ya kurithi uzima wa milele ni kushiriki mfano wa mauti ya Yesu Kristo, kushiriki mfano wa mauti yake kwa njia ya ubatizo. Na kusihi jioni ya leo na masaa haya, kubali kubatizwa kwenye maji mengi. Kubali kutoa maisha yako kupokea ubatizo wa maji mengi. Tumia namba zilizotajwa, tumia namba zilizopo kutuma ujumbe wa message au kupiga simu ili kuomba nafasi ya ubatizo. Nawe ubatizo uandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Na masaa haya nataka nikuombee, nataka nikuombee wewe ambao unasikiliza kutazama ukiwa mahala mahala, nataka nikuombee masaa haya ili ya kwamba vita ulio navyo, mapambano ulio nayo, siku moja uyashinde kwa kubatizwa. Tuombe sasa. Baba na Mungu mwema, Asante kwa sababu ya rafiki ambaye anafuatilia tangu sasa hapo alipo, haijalishi ni kwenye simu, ni kwenye kompyuta au ni kwenye television, lakini anafuatilia popote. Naombea wale wote ambao wamebatizwa zamani na kama wameendelea kutufanya tuishi katika upya, endelea kusaulisha yale ya kale, tukaendelea kukaa katika uzima wako. Lakini sio hivyo tu, yuko rafiki pale Tanzania, yuko rafiki pale Kenya, yuko rafiki pale Sudan, yuko rafiki pale Amerika, pale Japani, pale China, wako maeneo mbalimbali, wamekata tamaa. Bwana, masaa haya nenda kawatie moyo ya kwamba wana uwezo wa kuanza upya. Lakini Bwana, sio hao tu, yuko mtu mmoja ambaye anatamani sana kubatizwa, lakini anakata tamaa. Ndugu zake wanamsema vibaya, wamemtishia kumtenga. Wewe Bwana ambaye unasema ya kwamba hujawahi kuona mwenye haki wako akilalamika au akitangatanga, masaa haya naombea wote ambao wanahitaji kujitoa kwa ajili ya ubatizo, nenda kawasaidie wafanye maamuzi sahihi, na kaburi hili la maji ambao ni uzima wetu uliopo, siku moja wakabatizwe kwa maji mengi. Masaa haya tena Bwana, naombea popote wanaosikiliza ujumbe huu, ikiwa ni mgonjwa akapone sasa, ikiwa na changamoto fulani, changamoto hiyo ikatatulike, ikiwa ana tatizo lolote, Bwana, kwa maombi haya ya sasa tatizo lake likafunguliwe. Ikiwa ni mgonjwa, ana ugonjwa wa kisukari, ana ugonjwa wowote, Bwana, masaa haya namwombea uponyaji. Na sasa Bwana, tunakuja mbele zako ya kwamba hapo japo kuchukua wateule wako kwenda nao mbinguni, sisi wa sasa katukumbuke katika ufalme wako. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Bwana awabariki sana. Bwana, karibuni tena wakati mwingine kwa masomo mazuri mazuri zaidi kupokea baraka za Bwana. Bwana awabariki sana. Asante.